Lailatul Jumaa.
Allah Allah
Yani mwanzo wa kumwona Mtume utamwona katika Lailatul Jumaa, kisha tena ndio utamuona siku nyingine na siku nyingine na siku nyingine.
Allah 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 Allah
Kuna vitabu kadhaa vya kueleza kumwona Mtume, basi utaona zote man qaraa Lailatul Jumaa, mwenye kusoma ukisoma sura fulani mara 1000 Lailatul Jumaa utamwona Mtume.
sallallahu alayhi,
Ala sabili mithal, ukisoma inna anzalnahu fi lailatul qadri mara 1000 siku ya Jumaa utamwona Mtume.
sallallahu
Ukisoma Alam Tara suratul Fil siku ya Jumaa 1000 utamwona Mtume.
sallallahu Allah Allahumma salli
Ukisoma Lilafi Quraishi 1000 utamwona Mtume. Ukisoma inna atainaka mara 1000 utamwona Mtume.
sallallahu sallallahu
Ukisoma Tabbat Yada mara 1000 utamwona Mtume.
sallallahu
Hizo ni Qurani tu, hata na nyinginezo ni swala za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allah sallallahu
Kuna swala kadha kadhaa, swala yote ya Mtume ukimswalia katika Lailatul Juma utamwona swala yote, hata kama hujui uzijui zile zilizokuwa kitabuni, hatasema Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi. Ukasoma hiyo pia utamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu.
Sema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, pia utamwona Mtume. Sema Rabbi salli alayhi, utamwona Mtume. Sema Allahumma salli alayhi, yani swala utakayo, sababu za swala zote ni za kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Na sisi sote tunataka kumuona Mtume ama hatutaki?
Tunataka kumwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi.
Tunataka, basi inshallah tutamuona. Na ukimwona Mtume ndio shamuona.
Allahumma salli wa sallim.
Man raani fil manami faqad raani haqa, aniona mimi katika usingizi ameniona ukweli.
Amin. Allah Allah
Fa inna shaitana la tamathalu bi, shetani hajifananishi na mimi.
ya Allah kweli
Unajua shetani anaweza kufananisha, anaweza kuja mtu kwako akawa ni mtu mwingine akajifananisha mtu mwingine, lakini shetani katika khasasi ya Mtume hawezi kufananisha na Mtume.
Allah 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 sallallahu alaihi
Mtume akasema kwa riwaya zote, la tamathal bi, la tazayya bi, la tasawwar bi, yani hajifananishi, havai kama mimi, hayo kama mimi.
Allah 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 Allah
Kwa man raani fil manami faqad raani haqa, hiyo ni ya kwanza.
طيب
Ya pili, wa man raani fil manami fasayarani fil yaqظa, na ukimwona Mtume katika usingizi basi utamwona ukiwa macho, utamwona ukiwa live.
الله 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 الله
Mwanzo Mtume huwezi kumuona live mpaka muone katika usingizi.
الله الله
Kisha katika usingizi basi tena utamwona live, na hutokufa maadamu umeona Mtume katika usingizi, basi hutokufa mpaka muone bila ya usingizi, muone live tena.
الله الله. اللهم صل وسلم وبارك.
Na ukishakumwona Mtume huyu tena mtu muovu, huyu mtu mbaya.
اللهم صل اللهم صل صلى اللهم صل وسلم
Na ukishakumwona Mtume ndio utaingia peponi. Amwone Mtume hawezi kuingia motoni, amwona Mtume ataingia peponi, kwa sababu umeiona rahma.
اللهم صل اللهم صل وسلم
Na utamwona Mtume kwa daraja iliyokuwa nayo wewe.
اللهم صل صلى الله عليه وسلم.
Kuna wengine anamwona Mtume kwa sura zake haswa zile alivyokuwa, mwingine amuona Mtume kwa sura za mtu mwingine, lakini ataambia ni Mtume.
الله الله صلى الله
Yani mfano kama kuna wali fulani, kuna mwanachuoni fulani wewe wamjua, basi kaja kumwona ule sura atakuwa ni ule, lakini utaambia ni Mtume.
صلى الله. نعم نعم نعم. الله اللهم صل وسلم
Na pale pale usingizini, basi wewe utaambia huyu ni Mtume huyo.
صلى الله عليه
اللهم صل وسلم عليه.
Kwa hiyo ni bahati kubwa sana wapo kumuona Mtume, na kila mtu amuona Mtume kwa daraja yake.
صلى الله عليه وسلم. اللهم طيب
Kila mtu amuona Mtume kwa mimi na wewe tumuona Mtume kishakhsia, yaani tumswalia tukimswalia mpaka tumuona, yaani mswali sana Mtume.
صلى الله عليه صلى الله عليه
اللهم صل وسلم
Na kuna
وسلم
عليه.
wengine wana hesabu zao, wakitaka kumuona Mtume mswalia Mtume mara kadhaa watamuona tu.
صلى الله عليه وسلم.
Na wengine basi wao masaa 24 wamuona Mtume.
اللهم صل وسلم وبارك.
اللهم صل وسلم عليه.
Hawa masaa 24.
الله الله
Mmoja katika wao ni Saidi Abul Hasan Ash-Shadhili.
يا الله يا الله يا الله يا الله
Abul Hasan Ash-Shadhili anasema, law hutujiba anni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tarfata aini ma adatu nafsi musliman, asema lao nitapepesa macho, lao nitapepesa macho na mimi sikumuona Mtume najihesabu si Muislamu.
صلى الله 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 الله
Yaani akipepesa macho tu kama hajamuona Mtume ajihesabu si Muislamu. Wewe umepepesa macho mara ngapi?
الله
Umeona Mtume mara ngapi?
لا اللهم صل وسلم وحق Mtume Muhammad.
اللهم صل
لا إله
Na ile mahaba yako Vile unavyompenda mtume ndio utamuona mtume, yale mahaba yako.
Allah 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 Allah.
Na wala huwezi kumuona mtume kwa sura nyingine ambayo kwamba isiokuwa mzuri.
Allah
Mtume lazima utamuona sura mzuri, na ukimwona mtume sura mbaya, basi wewe ndio mbaya,
Allah.
Allah
sababu mtume ndio kioo kile.
اللهم صل وسلم عليه.
sallallahu alayhi wasallam.
Mtume ndio kioo kile.
اللهم صل وسلم عليه.
Sasa unajua kioo ukijiangalia kama ni mzuri utajiona ni mzuri, na kama ni mbaya utajiona mbaya.
Tumsalie na mtume mbaya.
Hata kama ni mbaya utakujiona mzuri ukifanisha sura zako, lakini ukiwa ni mbaya kwa mbaya vile vile, kioo hakufanyi uwe mzuri.
Allahumma salli wa sallim.
Na mtume ni hivyo hivyo, ikiwa ni mzuri basi utamuona mtume.
Allahumma salli wa sallim wa barik. Allahumma salli wa sallim wa barik.
Na wengi wamemuona mtume, na wengi wamemswalia mtume,
Allahumma salli wa sallim wa barik. Allahumma salli wa sallim wa barik.
na wangapi na wangapi waliomuona mtume wakaambia mambo kadhaa, wakapa salamu na mtume, msalimie mtu fulani, msalimie mtu fulani, mwambie mtu fulani jambo kadhaa, mwambie mtu fulani jambo kadhaa.
Sallallahu Allah sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi sallallahu Allah
Katika wale waliomuona ni yule ambao kwamba alitunga Burdatul Madih, Muhammad bin Said al-Busiri.
sallallahu Allah Allah Allah
Huyu alimuona mtume za salam, akaanza kumsomea Burda,
Allah Allah Allah
akasoma Burda. Alipofika mahali akawa hajui aendeleze mbele nini, amefika fa mablaghul ilmi annahu basharun, hajui aseme nini.
Allah
Bwana Muhammad akamwambia wa annahu khairu khalqillahi kullihim, tumswalie mtume.
Allah. Allahumma salli
اللهم عليه.
Ule katika Burda yote kumsifu mtume, asema fa mablaghul ilmi, basi mwisho wa elimu annahu basharun, mtume binadamu.
Allahumma salli wa sallim. Allah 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 Allah
Yani alishindwa kumaliza mstari huu, mtume akamwambia wa annahu, na hakika ya mtume khairu khalqi kullihim, na mtume ndio bora wa viumbe wote.
Allah Allah Allah.
Wa annahu khairu khalqi llahi, wa annahu khairu khalqi llahi kullihim, na mtume ndio bora wa viumbe wote.
Tumpendeni Mtume Muhammad.
Kwa mtume akasoma Burda, na huku mtume alifurahi sana kusoma Burda.
Allahumma salli wa sallim.
Mtume alikuwa akifurahi kusifiwa, na wale wenye kumsifu mtume alikuwa akiwatuza kimsare. Basi huyu aliyotoka Burda, alipomaliza kusoma Burda, mtume akamtuza kishali, msare
الله
Allah Allah
akamtuza ule bwana Muhammad bin Said al-Busiri. Baada ya kusoma Burda akaona Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, na mtume afurahika. Asubuhi akawa na kile kishale aliyotuza na mtume, ndio kaitwa Burda.
Allah Allah
Maana Burda ni msare ule kishale aliyotuza na mtume.
Allah. طيب طيب طيب.
Alipofika njiani akaja akapambana na bwana mmoja katika watu wema, akamsimamisha yule matunga Burda, akamwambia wewe ndio sahibu Burda? Akamwambia naam. Akamwambia hebu nisomee vile ulivyomsomea mtume jana, tumswalie mtume.
Sallallahu alayhi.
اللهم
Asema huyo mtume alianza kumuona, amwambia nisomee ile nilomsomea mtume.
Allah Allah
Akamwambia haya, akamsomea Burda. Muhammad bin Said al-Busiri akamsomea bwana Burda, akasema ajabu kujua kwa mimi nimemsomea mtume Burda. Basi kwa furaha yake kwa Muhammad bin Said al-Busiri, na yeye katika ule msare akamtuza ule, na kule kutuza msare maana ndio katika sunna mtume.
Allah Allah. Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume akisifia kwa kutuza msare, Kabi bin Zuhair msifu mtume, mtume akamtuza msare.
Allah. Naam naam.
Hassan bin Thabit msifu mtume, mtume akamtuza msare. Yani mtume ile kutuza jua ni furaha,
Allah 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 Allah.
na yote nini? Kwa sababu ya kumuona mtume.
الله.
Na hunu ndio wakati wa kumuona mtume.
Sallallahu
لا إله إلا
sallallahu alayhi.
اللهم صل وسلم عليه.
Na wale watu ambao kwamba ni wale watu wa tarika, watu ahlusunna jamaa, watu wafuatao nyendo za mtume ndio wameona mtume.
Allah. طيب.
الله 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 الله
Sallallahu
Lakini wale ambao kwamba hataki mtume usifiwe, hawampendi mtume, basi hawamuoni mtume.
الله الله
sallallahu alayhi wasallam.
Mtume hana haja na wao.
لا إله إلا الله
Sallallahu alayhi wasallam.
Wao licha ya kumuona mtume hawamuoni mtume, hata mwezi wenyewe pia hawauoni.
Sallallahu.
Mwezi wa Ramadhani hauoni, mpaka fuate mwezi wa mataifa.
Allah Allah.
Maka hawana macho
Inna lillah.
إلا الله.
Allah.
sababu hawako na mtume.
Kweli kweli kweli
Kwa sababu wajua ukimsifu mtu kisha zile sura zake ndio zinakuja katika uso wako.
الله
kweli kweli kweli.
Kimsifu, kimsifu, kimsifu. Kwa hivyo na wewe ukimsifu mtume basi sifa zake, sababu mtume apenda kusifiwa.
الله
Mtume apenda, licha ya mtume hata wewe pia apenda kusifiwa. Hivi utampenda mtu akikutukana? Sasa kwani mtume apende?
Allahumma salli wa sallim wa barik.
Na kumsifu na kawaida. Ikiwa Mwenyezi Mungu mwenyewe amemsifu itakuwa wewe.
Allah.
Ikiwa Mwenyezi Mungu Qur'ani yote ina sifa za mtume.
Naam. Sallallahu alayhi wasallam.
Qur'ani yote, hakuna sura hata moja ambayo hamsifu mtume.
Allah.
Sura zote.
طيب. Allah Allah
kuanzia alhamdu mpaka mwisho mswafu, aya kadha kadha.
Allah Allah.
Ukiangalia alhamdu, sura yote ni sifa za Mtume, kila kilma kilioko pale ni sifa za Mtume.
Sallallahu sallallahu alayhi wasallam.
Nishatoa darasa hiyo kueleza kila kilma.
Amin amin
Ukiangalia kila kilma cha mwanzo tumeta kwamba ile aya ya mwanzo, kisha nyingine utakwenda kuziangalia mwenyewe.
amin. Allah Allah.
Alhamdulillah, sifa za Mtume hapa kini vipi? Alhamdu, mwenye kushukuru. Mtume naye aitwa nani? Muhammad. Mtume aitwa nani? Hamid. Mtume aitwa nini? Ahmad. Mtume aitwa nani? Mahmud. Zote kusifiwa hizo.
Tumsalieni Mtume Muhammad.
Muhammad kusifiwa sana, Hamid mwenye kusifu, Ahmad mwenye sifa zaidi, na Muhammad mwenye kusifiwa zaidi, na Mahmud mwenye kusifiwa.
Allah Allah.
Hiyo alhamdu kwa Mwenyezi Mungu alhamdu, na mtume ni Muhammad.
Allah.
Allah عليه.
Allahumma salli wa sallim.
Masana Muhammad. Na sisi ummati Muhammad tuita ummati alhamaduna, sisi hamiduna hamaduna, si wenye kumshukuru mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli. Naam. Ya Allah. Sallallahu alayhi wasallam.
Baada ya sisi watu mtume tumeweka suratul Fatiha, tusome katika sala suratul Hamdi, katika jina suratul Fatiha suratul Hamdi. Hiyo ni alhamdu halillahi, Mwenyezi Mungu, mtume Rasulullah.
Naam. Sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, Rasulullah.
Rasulullah. Naam.
Ha, Mwenyezi Mungu Rabbil Alamina, mtume rahmatul lil alamin.
Naam.
Allah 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 Allah.
Ya Allah ya Allah. Sallu ala nabi.
Allahumma salli alayhi.
Huyu ni mlezi, huyu ni sikitiko kwa rahma.
Allah Allah
Allah Allah.
Mwenyezi Mungu ni Rabbi na mtume ni rahma.
Allah
Mwenyezi Mungu Rabbil Alamina na mtume rahmatun lil alamina.
Ya
Allah Allah
Maana alamina kwa alamina.
Allah ya Allah.
Kwa basi na mfano wake kwa Qur'ani yote ukisema zote, baada hapo zote msifu mtume.
Naam.
Kul a'udhu, kul nini maana kul? Sema. Ambia nani asema? Ambia wewe. Ambia nani?
Mtume Muhammad.
Mtume. Kul, sema. A'udhu bi kul a'udhu bi, ni kusifiwa. Wengi bwana sema bwana, nishakusifu. Mtu akamwambia wewe sema, hebu zungumza na watu, nishakusifu.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Kul Allah usiulize. Kul Allah ni tauhidi. Mwenyezi Mungu sema, aseme tu Allah, lakini asema kul, sema ya Muhammad.
Allah
Allah.
Yani Mungu paka katika tauhidi amtia mtume.
Allah
Sallallahu alayhi wasallam.
Asema tabbat yada, imeangamia mikono. Haya, hiyo sura tabbat yada imeshuka kwa sababu nini? Tena kuna sura ile sifa mtume kama tabbat yada. Kivipi imeangamia mikono Abu Lahabi na itakuwaje? Kwa nini Abu Lahabi atukanwe? Kwa sababu alitukana mtume.
Allah Allah.
Abu Lahabi alimwambia mtume, alihadha jamaatana tabban laka ya Muhammad, maangamivu.
Ya Allah.
Mungu akamwambia tabbat yada abila.
Abdullah.
Lao kama Abu Lahabi akamwambia mtume, naye angeambiwa. Na ndio miujiza ya Qur'an, tabbat yada.
Allah
Allah
Lao kama Abu Jahl kwa ni mwerevu, Abu Lahabi ndio imeteremka tabbat yada Abi Lahabi. Kama kwa mwerevu angelisilimu angekuwa shamweza mtume.
Allah Allah Allah.
Unasema sasa nara atangia moto shasilimu. Lakini na ndio unaona tabbat yada katika sura za kumuona mtume pia.
Allah
Sallallahu alayhi wasallam.
Idha jaani mtume, idha jaa qul ya kafiruna mtume, inna atainaka, siulize zote ni
Allah.
Ya Allah.
mtume. Inna atainaka alkauthar, hakika sisi tumekupa wewe kauthar.
Allahumma salli.
Kaf, yani hiyo inna atainaka hiyo siri yake kwa kafu hiyo tu.
Naam.
Atainaka tumekupa mtume alkauthar. Kauthar karibu tafsiri 30, kheri nyingi, Qurani, birika, kizazi, neema, fadhila, utukufu. Kauthar tuna na kathra nyingi.
Sallu ala nabi.
اللهم صل عليه.
Fasalli li rabbika, na msalie Mola wako.
الله
Mtume ambaye msalie Mola, fasalli li rabbika, kaf, msalie Mola wako, wanhar. Tena na gale mtume tu hapo, atenaka ni mtume, fasalli mtume, li rabbika ni mtume, wana
Allah.
اللهم صل عليه.
na mwisho inna shaniaka, hakika yule mwenye kuchukia wewe kizazi chake kimekatika.
الله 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 الله
Kila mchuki, kila anayempinga mtume, kila anayemchukia mtume kizazi chake hakiendelei.
الله الله الله. لا إله إلا الله.
Kila alomtukana mtume basi utamwona haendelei.
الله
Inna shaniaka wal abtar, kizazi chake takatika, jina lake litakatika,
Allah.
الله
Allah.
watoto wake hatobakia.
Allah.
Umchukia mtume,
الله الله.
Allah Allah.
huyo ndo Rasulullah.
Sallallahu
سلام.
Kwa muhimu na sisi kukusanyika hapa ni katika mahaba ya mtume.
Allah.
اللهم صل عليه.
Sallallahu alayhi
Leo kama si mtume hamngekusanyika hapa.
الله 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 الله.
Leo tukauliza sababu nyinyi kusanyika hapa nini?
Allahumma salli wa sallim ala.
Sasa tena mambo kama ni usiku, ni sababu gani nyinyi mmekusanyika hapa?
Tayyib.
Ni sababu ya mtume.
Sallallahu alayhi.
Mumeacha usingizi,
Sallallahu.
Mwapigwa na baridi, tena na njaa, yote kwa sababu ya Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Yote ni mahaba. Vile mwampenda Mtume zote muzisikii.
Sallallahu alaihi. Amin.
Mtu akipenda kitu basi husahau kila kitu.
Amin. Allah. Sallu ala nabi.
Apendaye haoni dharubu, asopenda huona dharubu. Nyinyi hamusikii njaa,
Allah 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 Allah. Allah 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 Allah.
nyinyi hamusikii usingizi, nyinyi hamusikii
Allah Allah Allah. Baridi.
baridi, wazee, vijana, mamama zetu, yote ni kwa sababu ya kumpenda Mtume.
Naam, naam, naam. طيب. Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa sababu tunatupenda sisi, kwa sababu sisi watu wa Mtume na sisi tumejitolea kumtumikia Mtume.
Allahumma salli wa sallim. Sallallahu alayhi wasallam.
Hayatuna, yani kitabu chetu sisi, hayatuna li Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Sallallahu Allah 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 Allah.
Uhai wetu sisi, uhai wetu ni wa Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Naam. Sallallahu alayhi wasallam.
Haya maisha yetu ni kwa sababu ya Mtume.
Naam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hayati ni kitu gani?
Allah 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 Allah
Mbeya Tumwa Hashimu. Yani sisi uhai wetu hatuuthamini kama kumthamini Mtume.
Allah.
Fikiria maswahaba wamekwenda katika vita, hawakujali uhai wao.
Allah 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 Allah.
Wamekwenda kwenye vita kwenda kuuliwa, Sheikh, si kwenda kuchukua mali hela, kuuliwa. Kwa sababu nini? Hayatuna li Sayyidina Muhammadin sallallahu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na sisi pia hii ndio iwe ni uhai wetu, ni kumpenda Mtume, kumtumikia Mtume, kumsifu Mtume, kukusanyika katika kikao cha Mtume, kufuata maamrisho ya Mtume, kupenda wanaompenda Mtume na kuwachukia wanaomchukia Mtume.
Naam. Muhammad sallallahu alayhi sallallahu alayhi sallallahu alayhi sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Uhai wetu ni Mtume, na leo kama si Mtume hatungepata uhai sisi.
Sallallahu sallallahu. Msalieni Mtume Muhammad.
Lao si Mtume hatungelikuwa hai. Mwenyezi Mungu alimwambia baba yetu Adam, laula Muhammadun ma khalaqtu, lao si Bwana Muhammad singelikuumba wewe Adam.
طيب. Allah
Sababu ya kuumbwa ni Bwana Muhammad, na lao si Muhammad singelikuumba.
sallallahu alayhi.
Sasa nauza swali, ikiwa Adam hakuumbwa, sisi tungeliumbwa vipi?
Allah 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 Allah.
Sisi baba yetu nani?
Ya Allah ya Allah. Ya Allah ya Allah.
Sasa wewe kama babako hakuumbwa, wewe utatoka
Allah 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 Allah.
wewe? Sababu ya kuzaliwa nani?
Ni baba.
Ha, babako hayuko, utazaliwa vipi?
Hakuna, haiwezekani.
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 Kwa hiyo lao si Adam, lao si Mtume, basi laula Muhammadu ma khalaqtuka, lao Muhammad, wala lao si Muhammad singeliumba pepo, singeliumba moto, singeliumba jua, mwezi, hata ulimwengu pia ungeliumba kama si Mtume.
Naam. Adam. Allah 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 Allah. Sallallahu alayhi wasallam.
Hata hiyo pepo pia ameumbiwa Mtume, moto ameumbwa Mtume.
Sallallahu alayhi. Sallallahu sallallahu alayhi.
Mwenye kumtii Mtume ataingia peponi, asimtii ataingia.
Sallallahu. Allahumma salli wa sallim.
Hata kile kiama unachokiona, kiama ameumbiwa Mtume.
Naam. Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa nini kiama ameumbiwa Mtume?
Sallallahu.
Nikupe mfano. Sisi hapa tufanya mema na maovu tuandikiwa. Kila mtu leo kifa, malaika shakujua huyu wa peponi, huyu wa motoni. Ingelikuwa watu wakitoka kaburini, leo ukitoka katika jela ile ndogo utapelekwa jela kubwa.
Allah. Naam.
Ingelikuwa watu kutoka kaburini, haya, ingekuwa kuna malaika pala wewe, inge kama traffic pale wapi, ingia wewe, ingia motoni.
Allah. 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 طيب طيب.
Lakini Mungu kwa kiama watu watakusanyika, watu watafanya hivi, wataona hivi, watataka shafa. Yote ile kiama ni Mwenyezi Mungu ataka kuonesha utukufu wa Mtume.
Sallallahu alayhi.
Sallallahu
Mwenyezi Mungu ataka kuonesha daraja ya Mtume.
Allah.
Mwenyezi Mungu ataka kuonesha cheo cha Mtume.
Allah Allah Allah.
Kwa sababu Mtume amekuja mwisho, wale wa mwanzo hawajajua cheo cha Mtume. Sasa siku ya kiyama atakusanya wote ili wamjue Mtume ni nani.
Allahumma salli.
Kwa hivyo sisi Waislamu, wa ummati Muhammad, bushra lana ma'ashara islam inna lana min alinayati ruknan ghaira munhadimi lamma da Allah da'ina li tu'ati bi akrami rusuli kunna akrama al-umami.
Sallallahu alayhi. Amin. Amin. طيب طيب.
Kwa hivyo haya
الفيض من صلى على حبيبك سيدنا محمد.
sallallahu. Kwa hivyo haya ndio tumependa kuzungumza.
آمين آمين آمين.
Nyinyi japo nyinyi mmechoka, lakini sisi kwa sababu ya Mtume hatuchoki.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه.
Hayatuna li Sayyidina Muhammadin.
صلى الله عليه.
Sisi kuanzia asubuhi hatukuwa tumelala, tuko katika mzunguko.
الله
Sasa huu ni mji wangapi bwana?
Wa 12.
Yani huu ni mji wa 12.
Allahu akbar.
Yani sehemu 12 tumefika za darasa za hivi, tuingia huku kutoka huku, na bado hapa siku hatujamaliza, kuna walimba kule watungojea.
Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa barik
Yote ni mahaba kwa sisi ajaban lilmuhibbi kaifa yanamu kullu nawmi ala almuhibbi haramu.
Allah sallallahu alayhi. Allah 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 Allah
Ajaban lilmuhibbi kaifa yanamu
لا إله
Allah Allah Allah.
kullu nawmi ala almuhibbi haramu. Ajabu apendaye akalala, ukilala upendi.
Naam. Allah.
Kullu nawmi ala almuhibbi haramu, usingizi kwa apendaye ni haramu.
Yalla yalla yalla
لا إله إلا الله.
Wewe ukipenda utalala.
yalla.
Hivyo kwa bwana harusi tu kesho tafanya usingizi wewe utakuja
لا إله إلا الله.
Tumsalie Mtume
utataka kupambauki sasa. Mbona kupambauki wasangasa? La haula. Hii saa labda iko nyuma hii. Unasema saa iko nyuma eh? Kwa sababu una nini? Una mahaba. Je, ukimpenda Mtume kullu naumin ala almuhibbi haram.
sallallahu alaihi. Amin amin.
Inshallah Mwenyezi Mungu ya Rabbi tukuomba kwa baraka wakati mtukufu kama huu, na baraka mkusanyiko kama huu, na baraka yenu ndugu zetu, wazee wetu, wapenzi wetu, mkakusanyika kwa sababu yetu hii ni saa 7 za usiku. Mwenyezi Mungu awatimizie haja zenu. Mwenyezi Mungu awape mnayotaka. Mwenyezi Mungu sisi atupe tunayotaka. Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Mwenyezi Mungu atupe shafaa ya Mtume, atupe baraka ya Mtume, atupe siri ya Mtume, atupe nuru ya Mtume, atupe rahma ya Mtume. Ya Rabbi twakuomba usituondoshe duniani mpaka tumuone Mtume. Ya Rabbi twakuomba usiondoshe duniani mpaka tuende tukahiji Maka. Ya Rabbi usituondoshe duniani ila na madhambi yetu umeyafuta. Ya Rabbi usituondoshe duniani ila kwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ya Rabbi alikuwa mgonjwa Mwenyezi Mungu ampe afya. Ya Rabbi alikuwa na dhiki Mwenyezi Mungu amtatulie. Mwenye matatizo Mwenyezi Mungu atatue. Mwenye haja Mwenyezi Mungu ampe. Mwenye shida Mwenyezi Mungu amuondoshee. Mwenye madeni Mwenyezi Mungu amkidhie. Mwenye biashara zake Mwenyezi Mungu azifungue. Mwenye kuwa na shida ya riziki Mwenyezi Mungu amfungulie riziki zake. Mwenye kuwa ana ugomvi na mke wake na mume wake Mwenyezi Mungu amtatulie. Mwenye kutaka kuoa Mungu ampe mke kheri. Mwenye kutaka mke apate mke kheri. Mwenye kutaka watoto apate watoto kheri. Mwenyezi Mungu atufaidie vijiji vyetu hivi, atupe mivua ya kheri, atupe mavuno ya kheri, atupe baraka, atupe amani, atupe imani, atupe salama, atupe afya. Mwenyezi Mungu ahifadhi nchi yetu. Uchaguzi Mwenyezi Mungu ajue upite kwa amani na salama na afya. Na nyinyi Mwenyezi Mungu kwa kungojea kwenu na kupigwa na baridi kwenu, basi Mwenyezi Mungu ndio sababu ya kutusamea madhambi yetu, na ndio sababu ya kututia peponi, na ndio sababu ya kudhihirisha mahaba yetu ya Mtume. Mwenyezi Mungu atuhurumie, Mwenyezi Mungu atusikitikie, Mwenyezi Mungu atupe tunayotaka, atuepushie tusiyotaka, kwa baraka za Mtume na siri ya Mtume na swala ya Mtume na baraka usiku mtukufu wa Juma na baraka kwa leo ndio tarehe 1 mwaka wa Kiislamu Hijiria. Basi Mwenyezi Mungu tutawasa na Mtume na kizazi cha Mtume na swala za Mtume na usiku wa Mtume, atutimizie haja zetu. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillah.